Mwingine anasema asalamu alaikum, mimi ni mwanamke niliosha maiti ya mwenzangu katika family, lakini alikuwa ana bleed sana, kila nikimwekea pamba sehemu za siri inaroa, ikawa nabadilisha. Mwisho nikachukua vitaulo na pamba nikamwekea ili kuzuia ile damu isitoke ikafika katika kafan ili achukuliwe azikwe. Je, hivi nilivyofanya itakuwa ni kosa kwangu? Naomba jawabu. Jawabu si kosa. Maulama ametuambia kwamba mtu akitoka damu itazuiliwa kwa pamba au mfano wake au mashabaha dhalika, wanasema au kitu ambacho kimefanana na hilo pamba. Kwa hivyo taban nguo ni kitu kimefanana na pamba, si lazima iwe pamba. Hata kama ni nguo unaweza kuweka kama hakuna kitu kingine isifike katika kafani. Kwa hivyo ulifanya wewe si makosa kwa mujibu wanaofahamika maneno ya wanavyuoni. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.